Jumla ya shilingi bilioni 396 zimekisiwa kukusanywa na Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB katika mwaka wa 2017-18, ikiwa ni kodi mbalimbali zinazokusanywa kwa mujibu wa sheria ya walipa kodi Zanzibar. Akizungumza wakati wa mafunzo maalum ya uhamasishaji wa ulipaji kodi katika shehia kwa masheha wa wilaya Mjini, meneja wa sera, utafiti na mipango wa ZRB Ahmed Sadat amesema ni wajibu wa kila sheha katika shehia yake aweze kuhamasisha wananchi wake kudai risiti pindi wanaponunua bidhaa pamoja na kujua biashara inayofanywa na wafanyabiashara katika shehia zao.
Kuna mazoezi ambayo tumefanya ya kuwatambua walipa kodi, lakini ZRB kama ZRB ni taasisi ambayo kwa kweli ni ndogo na haina rasilimali watu ya kutosha. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kuweza kuwatambua walipa kodi mmoja mmoja katika maeneo yao. Kwa hicho ndio kilichotusukuma sasa tukutane na masheha katika ngazi zao za shehia, ambapo huko ndo kwenye biashara zote ambazo zinakofanyika. Kwa hiyo lengo la kukutana na masheha la mwanzo ni hilo, kuwa karibu na masheha kwa lengo la kuwatambua walipa kodi.
Upande wake, mkuu wa kitengo cha mawasiliano ZRB Safia Ishaq amewataka masheha hao kwa uangalifu katika kusimamia suala la magendo katika shehia zao, ambapo imeonekana kuwa magendo ya mafuta ni tatizo kubwa linalosababishia serikali kukosa mapato yake, na amesema kuwa biashara hiyo inafanywa katika maeneo yao.
Maeneo matatu ambayo tunahitaji ushirikiano na nyinyi waheshimiwa masheha, na bila ushirikiano wenu tunaweza tukakwama. ZRB tunakabiliwa na suala zima la magendo. Magendo pia ni changamoto ambayo inatukabili katika ukusanyaji wetu. Magendo haya yamo katika maeneo mawili. Kuna magendo ya mafuta, haya ya mafuta ya petroli na diesel, lakini kuna magendo ya vyakula. Sasa hivi pia na yenyewe ni biashara ambayo imejitokeza.
Masheha waliopata mafunzo hayo wamesema elimu aliyopewa imekuja wakati mzuri na kuwataka ZRB kutoa mashirikiano katika kusimamia suala la ulipa.
Semina kwa kweli ni nzuri, kwa sababu imetufunza mambo ambayo tuliokuwa hatuyajui, na kwa kweli mtaani mwetu yamo. Sasa ni muhimu kufanyia kazi tu.
Changamoto tuliopewa leo ni nzuri, kwa sababu mingine ilikuwa hatuyafahamu, lakini sasa tumepata kuwajua walipa kodi na wadogo wadogo na wakubwa. Kwa takriban tumeipokea uzuri na tutaifanyia kazi na Mungu atatusaidia si mashehe, maana lawama ndo zetu mashehe.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, usisahau kusubscribe kwenye peji yetu KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.